London, United Kingdom. Don't ask me. How are you guys, my dears? My family, online family. Mnaendeleaje ndugu zangu? Habari za leo, habari za siku nyingi. Mnaendeleaje? Jamani, niko mtaani. Okay? Niko mtaani kufanya mazoezi ya viungo. Sitaki kuzeeka haraka kwa sababu niko nchi ya wenyewe. Sasa ndugu zangu, kwanza niseme asante Mwenyezi Mungu kwa kuniumba kwa sura na mfano wako. Asante Mungu kwa afya njema. Asante Mungu kwa pumzi ya bure kabisa, silipii chochote. Asante Mungu kwa kuwa ulitupenda sisi. Na ukatupa hii dunia yote, hii dunia yote hii tulipewa na Mungu tuitawale. Haijalishi we mweusi, mweupe, wa buluu, mwekundu. Tulipewa na Mungu hii dunia yetu yote, hii dunia yote. Mungu alituamini. Kama Mungu alituamini akatupa dunia yote hii, maana yake hakuna jambo ambalo hatuwezi kulifanya kama tunamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa live kutoka Omani, mimi ni Happiness Kapinga, mama mtumishi wa Mungu. Na niko hapa kwa niaba ya kina Shagala wote na wale wote ambao wanatafuta maisha nje ya Afrika. Okay? Na leo niko na kajambo kidogo nataka kuongea na ndugu zangu. Sauti inasikika huko? Nimekuwa kama mhubiri wa wale wanaohubiri barabarani. Mnisamee, inabidi niongeze sauti kwa sababu magari yanapita. Okay? Sasa kwenye ile video yangu iliyopita ile nataka niongezee kitu. Kwa hiyo mnisamee kama sionekani vizuri, lakini kama unanisikia inatosha, sauti inatosha. Haya basi. Nimewahi kushauri watu kwamba kabla hujaondoka Omani, andaa visa ili iwe rahisi wewe kurudi tena, kwa sababu najua kama ulikuja Omani hukuweka mipango yako vizuri, umerudi unajua kabisa mambo yako hayajakamilika. Tengeneza visa kabla ya kwenda nyumbani. Narudia tena, tengeneza visa kabla ya kwenda nyumbani. Utaniuliza sasa, epi nani atanifanyia visa? Nilishawahi kusema uwe na mahusiano mazuri na bosi wako kabla ya kuondoka. Okay? Na ikiwezekana unamwambia bosi, safari hii mimi visa nitatengeneza mwenyewe, hata kama nitafanya kazi nyumbani kwako, lakini nitengeneze mwenyewe, kwa sababu ikitokea labda nataka kwenda nyumbani kwa dharura au kwenda mara moja na kurudi, iwe rahisi, kwa sababu nimejilipia mwenyewe vitu, visa na kila kitu. Okay? Ni rahisi sana. Kwa nini nasema haya? Ninasema haya kwa sababu kuna mtu kimemkuta rafiki yangu. Nilimwambia, ndugu, tengeneza visa, usiende nyumbani kwanza. Tengeneza visa uende alafu urudi. Akasema A, E, I, O, U. Mwisho wa siku kimemkuta kitu. Sasa na mimi nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kama wewe umejifunza kutoka kwake, zingatia hilo. Kuna watu wanapita. Kama mimi nimejifunza, basi kwa nini nisikupe ushauri wa bure huu? Ambaye yuko tayari aandae. Kama unaona huna haja, andaa tu pesa uwe nayo akiba. Akiba muhimu jamani. Kama riali 400, mbona mwanga mbaya? Okay? Riali 400 au riali 500 uwe nayo akiba. Ukifika Tanzania, Uganda, Kenya, iweke tu pembeni, ili mradi kikitokea kitu uwe tayari kuamsha majeshi. Ushauri wa bure kutoka kwa mama mtumishi. So guys, I will translate to those who do not speak Swahili. What I am saying is, I am recording this because one of my friend, she went to Tanzania. This English. She went Tanzania. And now she was asking me, Happy, can you help me to find someone who can do me a visa, who can sponsor me? I will pay, but just find me someone. And I already told her, do not go before you do your visa. Renew your visa before you go Africa. Why? I know for sure you know that what you have planned maybe did not go well. And you know exactly that when you go to Africa, There is no way you'll come back. And if you don't want to be under someone, if you don't want someone to pay for you, to sponsor you like the way you came before, prepare your money, have savings, maybe 400 riyals or 500 riyals, like this. Keep it aside. And someone will ask me, like how, sorry for the car. Someone will ask me like, who will do me a visa? I already told you before, I advise you, have a good relationship with your boss. Okay, before you go, I know if you had some misunderstanding, try to clear it and also talk to her. Madam, I want to come back, but with my own visa. Please sponsor me. I will pay it for myself because I want maybe to work 1 year and then go back home. She will understand you. Just tell her if you like the house, tell her that I will do my visa, but I want to stay in your house. Only sponsor me. Only I want to use your name. You understand? So when you go to Africa, it will be easy for you to come back because you already have a visa. But if you do not have a visa, you go home and you want to come back with a free visa, finding someone, it's not easy someone to trust you. That is my point. Not everyone will trust you, even if you say, okay, I will pay for my money. It will take long time until you get that person who will do you a visa. So get this, guys. Please keep in mind, do your free visa before you go home. This is me, Mama Servant of God, reporting from Oman. Guys, kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, mimi nina ripoti kutoka Oman. Ni hayo ndugu zangu wapenzi, nilikuwa nataka niwape dondoo kidogo, kwa sababu mtu kimemkuta, narudia tena, kuna mtu kimemkuta kitu. Simcheki, ila naongea kwa niaba ya wengine. Mtu anapokosea, natakiwa tufungue macho yetu na masikio tuone wapi alikosea, wapi turekebishe, au sio ndugu zangu? Mungu awabariki sana. Asante kwa kuniangalia, mnisamee kwa mwanga mbaya, lakini sauti imesikika. Okay guys, I'm sorry for my camera. I am not rich. If you can support me, buy me a new phone. I'm joking. I'll buy a phone. So because it's dark, that's why. And I wanted to record this outside today. I've been doing exercise. I don't want to get old in this country. So I try my best to keep myself healthy, strong, because I already start having gray hair. I already told you in my last video. So I don't want to get old quickly, quickly here in Oman. Uh-uh. It's not easy now. Thank you so much for watching, guys. In case you like this video, give it thumbs up, like, share, subscribe, and comment below. And see you. Don't miss my next video. Today my English is very clear. See you guys. Asante kwa kuangalia. Tuonane tena wakati ujao. Usisahau kulike, subscribe, kucomment below na kushare. Share kwa ndugu zetu. Namba yangu ni 78 48 48 52, bila kusahau alama ya kujumlisha 968. Ni mimi mtangazaji wako nikiripoti kutoka Omani, Maskati yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bye guys.